Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa siku zote maombi huwa yanajibiwa kwa wakati. Siku zote unapokuwa unafanya maombi, tambua ya kwamba kuna siku maombi yako yatajibiwa, tena kwa wakati ambao huenda hata we mwenyewe unaweza ukawa hautegemei. Leo hii mrembo Wema Isaac Sepetu, ombi la kumpata mwanaume ambaye atakuja kukubaliana na madhaifu yake, mwanaume ambaye ataweza kusimama na kuweza kuhakikisha kwamba anamlinda na matatizo yote, limejibiwa. And finally Wema Isaac Sepetu amefanikiwa kuweza kupata mwanaume wa kumwoa. Zanzibar hiyo, niko tayari kukujuza vyote. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa ndani ya HBTV na bado hujakuwa sehemu ya Wana HAS_BILLION, hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipokea update zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Tufanye hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION mrembo Wema Isaac Sepetu ni moja kati ya wanawake ambao ndoto zao ni kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kuwa na familia yake, wanaoa, wanaolewa, lakini pia ni kuhakikisha kwamba jamii ya Watanzania wana appreciate kile ambacho amekuwa kikifanya. By the way, tunatambua ni muda mrefu Wema Isaac Sepetu amekuwa akipata wanaume ambao wamekuwa wakishindwa kuweza kukaa na yeye kwenye ulimwengu wa mahusiano, na finally mahusiano yake yamekuwa akiingia kwenye migogoro, wanaingia mitini, wanakaa naye kwa kipindi fulani then wanapotezana. Imekuwa ni hivyo. Leo hii Juma Lokole amedufungua macho ya kwamba mrembo Wema Isaac Sepetu amempata mwanaume ambaye huenda ndo mwanamume wa ndoto zake. Wakati Jacqueline Wolper akiwa ameshapata mwanaume na akiwa ameshafanikiwa kuweza kupata ujauzito, na finally akiwa amefanikiwa kuweza kumpata mtoto wa ndoto yake pia, na ni moja kati ya mashosti wa karibu sana na Wema Isaac Sepetu. Lakini pia Aunty Ezekiel akiwa ameshampata mwanaume akafanikiwa pia kuweza kupata ujauzito and finally akafanikiwa kuweza kumpata mtoto, ni moja kati ya mashosti pia wa karibu sana na Wema Isaac Sepetu. Miongoni mwa vitu ambavyo Juma Lokole alikuwa akivizungumza kipindi cha nyuma kabla ya kuja kuzungumzia hili swala la Wema kuweza kupata mwanaume ni kwamba bado zamu ya Wema Isaac Sepetu ndo tunachokisubiria. Wakati Wema akionyesha pia komenti za masikitiko yenye furaha ndani yake mara baada ya mtoto wa anti kuweza kuzaliwa, aliweza kusema huyu ni mtoto wetu sote na Mwenyezi Mungu aweze pia kumlinda huyo mtoto ili waweze pia kuhakikisha kwamba wanafanikisha hivyo. So ni moja kati ya big time ambazo tumefanikiwa kuweza kukutana nazo, na kwa upande wa Wema Isaac Sepetu pia alikuwa akizizungumzia. Leo hii Juma Lokole huyo huyo ameweza kuandika ujumbe huu kwa ajili ya Wema Isaac Sepetu. Ameandika, hongera baby Wema Isaac Sepetu, utulie sasa ili maisha mengine yaweze kuendelea. Hongera baby Wema Isaac Sepetu, utulie sasa ili maisha mengine yaweze kuendelea. Na alichokifanya, ametuonesha mwanamke ambaye alikuwa yupo chumbani kwa Wema Isaac Sepetu akiwa anamlemba, anampamba, anamwekea mambo kidogo mazuri ili maisha mengine pia yaweze kuendelea. Na Wema Isaac Sepetu tunafahamu ni kwa namna gani ambavyo wanawake huwa wanakaa kipindi ambapo wanakuwa wanawekewa mazingira kwa ajili ya ndoa, Kwa ajili ya harusi. Ndivyo ambavyo pia nimeona kwa upande wa Wema Isaac Sepetu ambavyo alikuwa ametulia. Ni moja kati ya vitu vizuri sana ambavyo mimi nimefanikiwa kuweza kuviangalia. Nimeweza kutumia pia nafasi hii kuweza kuangalia vile ambavyo watu wengine wamejitokeza na kuweza kuachia maoni yao kufuatia hiki ambacho Juma Lokole alikuwa amekiposti na kuweza kukiandika kwenye akaunti ya Instagram ya kwake mwenyewe. Nimezisoma komenti nyingi mno. Miongoni mwa komenti ambazo nimekutana nazo wadau, namna ambavyo amefunguka na kuweza kuzungumza, ni komenti kutoka kwa Joeli. Anasema hivi: atulie bwana kwenye scene, then amsikilize vizuri director. Yeye anadufungua kwamba huenda siyo ndoa, huenda labda wanashuti kitu, na ndio maana anasema hivi, atulie kwenye scene na amsikilize vizuri director. Yanatuambia kwamba huenda ni movie ambayo wanaishuti. Okay, nalo pia ni jambo. Lakini Litui anasema kiki za Insta ni raha sana, wengine wapigana vidimbwi, wengine waolewa, wengine taraka tatu, yani Insta sihami. Dulivani katia mimba mtu, yani raha juu ya raha. Bwana, maisha ni noma sana, mambo ni mengi sana. Nimeipata pia moja kati ya airtime kutoka kwa Buma, anasema sio movie hiyo, maana kwa kiki bongo du nawavulia kofia. Yusuf anasema kaolewa na nani? WemaSepetu kaolewa na nani? Moja kati ya maswali ambayo watu wengi walikuwa nayo, na nimeipata pia. Rezin anasema na mumewe. Ameolewa na mumewe. Ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea, lakini pia ninao nyingine hapa. Dodo Beauty anasema kaolewa. Nye mnahisi kuolewa ni mchezo nini? Aolewe Wema? Hamna kitu kama hicho, no. Lakini pia kuna mtu anaitwa Dito amesema kaolewa na mwanaume, na kuna mtu ambaye amekuja akasema itakuwa ni ruhani, akaachia emoji ya kucheka. Nimeipata pia comment ya Bele anasema du noma, lakini Kima anasema kaolewa na Juma Lokole, no noma. Nimeipata airtime ya kuweza kusoma pia kubwa lao anasema bibi harusi gani hana hata hina. Bwana, watu wameshaanza kumvua nguo na kumchunguza kwa mambo mengi. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambao nitakuwa nimeipokea. Nikukaribishe kujumuika na kuwa sehemu ya HAS Billion. Kama bado, hakikisha unafanya hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, hii story nimeipokea majira ya usiku sana. Ni moja kati ya story ambazo zilinifikia nikasema sina budi kuweza kumsogezea mwana HAS Billion ili aweze kutambua kile ambacho kinaendelea, na kazi yangu ni hiyo, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ninachoweza kukusisitiza ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili update zote za ndoa ya Wema Isaac Sepetu zisikupite. Na niko tayari kukuinform ilikuwa ni movie ama ilikuwa ni ndoa kweli, ameolewa na nani na huyo mtu pia yukoje. Mimi niko tayari kukuinform kuhusiana na hivyo vyote. Wewe cha kufanya, hakikisha umekuwa ni sehemu ya HAS Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.